Saa chache kabla ya kambi mpya ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano kuanza kesho Jumatatu, mabosi wa klabu hiyo wakimpokea beki wa kushoto mpya Chadrack Boka usiku mnene wa juzi, huku ikikwepa kiunzi kilichowekwa na FC Lupopo aliyokuwa akiichezea msimu uliomalizika hivi karibuni. Beki huyo aliyetua sambamba na meneja wake aliyekuwa jijini Kinshasa, DR Congo, amesajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 na ni kati ya nyota wapya walioanza kutoa nchini kujiandaa na kambi ya maandalizi ya msimu mpya itakayoanza kesho Jumatatu. Boka anayemudu pia kucheza kama winga aliyekuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na FC Lupopo, lakini Yanga iliamua kufanya makubaliano ya kumnunua ili aje kuziba nafasi ya mkongomani mwenzake Joyce Lomalisa ambaye inaelezwa ameshapewa thank you. Taarifa za ndani zinasema beki huyu alishawasili tayari nchini tangu usiku wa juzi na sasa kilichosubiriwa ni kutangazwa tu kama ilivyo kwa Prince Dube aliyetokea Azam na Jean Baleke aliyewahi kuichezea Simba kabla ya kwenda Libya akitumikia klabu ya El Ittihad ya Libya kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Aliingia mjini usiku akipokelewa na mmoja kati ya viongozi wa klabu yake hiyo mpya, na wakati wowote atajiunga na timu kambini hata kabla ya kutangazwa, kwani kila kitu kimeshakamilika juu yake, kilisema chanzo hicho kutoka Yanga na kuongeza, kilichobaki kwa beki huyo kushoto ni kumtangaza tu, na Yanga inafanya hivyo mapema ili aweze kujiunga na wachezaji wenzake haraka kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Beki huyo ametua Yanga kwenda kucheza kushindana na Nickson Kibabage mzawa aliongeza mkataba hivi karibuni kuendelea kuitumikia timu hiyo iliyokuwa nayo tangu msimu uliopita akitumikia kwa mkopo akitokea Singida Fountain Gate. Kiunzi cha Wakongomani. Awali kulikuwa na taarifa kwamba beki huyo huenda angechelewa kuungana na timu hiyo kutokana na klabu yake FC Lupopo kukimbilia shirikisho la soka la DR Congo FECOFA ili kuzuia kutolewa kwa hati ya uhamisho ya kimataifa ITC. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kiliambia Mwanaspoti mapema kuwa mabosi walifanya makubaliano na beki huyo ambaye amesaini mkataba wa miaka 2, lakini mambo yamekuwa magumu kutokana na FC Lupopo kuchelewesha kumwachia wakidai sehemu ya malipo. FC Lupopo haijataka aondoke kikosini na wao wakidai bado ni mchezaji wao kukimbilia shirikisho la soka la DR Congo FECOFA likitaka isitoe ITC kwenda Yanga kwa ajili ya kukamilisha usajili huo, kilisema chanzo na kuongeza, mchezaji na wasimamizi wake walikuwa wakipambana kutafuta ITC wakati Boka akiwa tayari mjini kuwahi kambi ya Yanga inayoanza Julai 8 kesho Jumatatu. Mchezaji huyo ambaye alifanya vizuri katika ligi ya DR Congo inaelezwa kuwa sio wa FC Lupopo bali ni wa klabu ya Real of Kinshasa, lakini alijiunga na FC Lupopo kwa mkopo na inaelezwa Yanga imemalizana na Real of Kinshasa, ila timu aliyokuwa anaichezea msimu uliopita Lupopo inachelewesha ITC. Kuna mambo ambayo Lupopo inataka ifanyie Yanga, ili hali tangu mapema tulijulishwa kwamba alikuwa katika klabu hiyo kwa mkopo na tulimalizana na klabu ya Real na management yake inapambana kuona hiyo kitu inaisha na ITC inatumwa ili Boka aitumikie Yanga kama walivyokubaliana, kwani imemsajili kihalali, kilisema chanzo hicho kilichosisitiza kutotaka kutajwa jina lake.